أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. سيدي يا أبا عبد الله، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. تبكي العيون بدمعها المتورد حزنا لثاو في بقيع الغرقد. تبكي العيون دما لفقد مبرز من آل محمد مثله لم يفقد. أي النواظر لا تفيض دموعها حزنا لمأتم جعفر بن محمد. أطروا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد. Katika masiku haya ya Shawwal, wafuasi wa Ahlul Bait wanakumbuka msiba mzito na wafat na kifo cha kiongozi cha Imamu Jaafar Sadiq, imamu wa sita, khalifa wa mtume wa sita, na kiongozi aliachwa ni mtume. Macho yanatoa machozi, macho yanalia. Kwa nini? Kwa sababu ya huzni ya mtu mtakatifu Jaafar bin Muhammad aliyewekwa katika mchanga, aliyewekwa ndani ya kaburi. Macho yanamlilia, machozi yanatoka kwa sababu ya kuondokewa. Ni mtu ambaye ndiyo sababu ya kudhihiri elimu ya Ahlul Bait na kufika kwa watu. Kila anayemsoma Jaafar bin Muhammad, kila anayemsoma al-Imamu Sadiq, haiwezekani machozi yasimtoke anaposikia msiba wake bwana huyu anayeitwa Jaafar bin Muhammad. Lisadiqi siddiqi bahari al-ilm misbahi al-huda wal-abidi al-mutahajjidi rizqun lahu arkanu dini Muhammadin huddat wa naba al-huznu qalba Muhammadi. Huzni, machozi kwa ajili ya mkweli, ya wakweli, mtu aliyesifika kwa jina la bahari ya ilmu, mtu aliyekuwa ndiyo taa ya muongozo, wakati wake na maneno yake yataendelea kubakia taa ya muongozo, mtu ambaye alikuwa mcha Mungu, mtu ambaye ilikuwa tahajjud hata siku moja hawezi kuikosa. Msiba wa Sayyiduna Jaafar bin Muhammad ni msiba ambao ulizitikisa nguzo za dini ya Muhammad, ni msiba ambao uliutikisa Uislamu, na ni msiba ambao kwa kweli baada ya kuondoka Jaafar ni kama vile vile msiba wa Mtume kuondoka duniani. Ruzun asaba almuslimina bidhillatin wa hawa lahu baitul ula wasuududi ruzun lahu tabki shari'atu Ahmadin wa tanuhu muwilatan biqalbin mukmadu. Msiba wa al-Imamu Sadiq ni msiba wa Waislamu, bali ni msiba uliosababisha udhalili na kusababisha mapungufu makubwa ndani ya dini ya Uislamu. Ni msiba ambao sharia ya Ahmad, sharia ya Mtume inamlilia, inamkumbuka bwana huyu anayeitwa Jaafar. Amma ad-dalalu lifaqdi hadiha waqad fuqida ar-rashadu biha lifaqdi al-murshidi ruz'un biqalbi ad-dini athbata sahmahu warama hushashata qalbi kulli muwahhidi thulima al-huda wad-dinu minhu thulmatan hatta al-qiyamata thalmuhu lam yusaddadi. Kwa sababu ya kuondoka Jaafar bin Muhammad, upotevu ulienea, upotevu ulitanda kwa sababu ya kukosekana muongozi, kwa sababu ya kukosekana kiongozi. Msiba ambayo uligusa asili ya dini ya Mtume kwa sababu ya kukosekana kwake, pengo la al-Imamu Sadiq kukosekana kwake halitoweza kuzibika. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atiru majlisakum hadha bidhikri Muhammadin wa ali Muhammad bi'a'la aswatikum. Yaqulu al-Imam Musa al-Kadhim alayhi salam li Muhammad bin Hakim, kallim an-nasa wabayyin lahum al-haqqa alladhi anta alayhi wabayyin lahum ad-dalalati allati hum alayha. ويقول الصادق جعفر بن محمد صلوات الله وسلامه عليه عندما بلغه موت محمد بن الطيار، فقال الصادق عليه السلام: رحم الله الطيار ولقاه نضرة وسرورا، فلقد كان شديد الخصومة عنا أهل البيت. Maudhui yetu ya leo tutazungumza kuhusiana na munadharatu al-Imam Sadiq alayhi salam, midahalo aliyoifanya al-Imam Sadiq alayhi salam. Al-Imam Musa al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi anamwambia bwana mmoja anaitwa Muhammad bin Hakim, anampa maelekezo, anamwambia Muhammad, kalimi nasa, nenda jadiliana na watu, wabayin lahumul haqqa alladhi anta alayhi, na wabainishie haki ambayo wewe uko juu yake. Wewe una haki, wewe umekamata ukweli, wewe umeikamata dhahabu. Wabainishie watu, nenda waeleze watu, wajadili watu. Wabayin lahum dalalata hum fiha, na wabainishie upotevu ambao wako wao ndani yake. Al-Imamu Sadiq naye anamwambia sahaba wake Muhammad ibn Tayyar alipopata habari za msiba wake, akasema maneno yafuatayo: Mwenyezi Mungu amrehemu At-Tayyar na ampe kunyiritika na ampe furaha. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mpenzi wa Ahlul Bait kindakindaki, alikuwa ni mpenzi wa Ahlul Bait wa dhati, alikuwa anavutana anabishana kututetea sisi. Rahimallahu tayyar walaqahu nadratan wa surura falaqad kana shadida alkhusumati anna ahla albayt. Alikuwa anapotutaja sisi anatutetea, yuko tayari afe kwa sababu ya kubainisha haki ya Ahlul Bait, anapambana kuhakikisha haki anaieleza. Hadithi hii na maneno haya yanatufungulia darasa muhimu sana, yanatufungulia darasa ya kwamba nyinyi mnaowafuata Ahlul Bait alayhimussalam mmeikamata haki na mmeukamata ukweli. Na maneno ya Al-Imamu Sadiq na Al-Imamu Al-Kadhim yanatoa maelekezo na mwanga kwamba kuweni na tabia ya kuwajadili watu, ya kuwabainishia watu, ya kuwafanyia discussion watu. Waelezeni watu kwamba nyinyi mnayo haki, waelezeni watu ya kwamba nyinyi hapo mlipo mko na batili, hamko na haki. Siku moja kuna baadhi ya watu walikwenda kumlalamikia kiongozi wangu, imamu wangu na bwana wangu Al-Imamu Al-Hasan Al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wakamwambia, yabna rasulillah, ewe mtoto wa Mtume, sisi tuna jirani. Huyu jirani kazi yake ni kuwasifu fulani na fulani na fulani. Yeye kuanzia asubuhi mpaka jioni kazi yake ni kumsifu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Anakuja na sifa ambazo hatujawahi kuzisikia. Ana hadithi za uongo amezitengeneza kuwasifu al-awwal wa thani wa thalith, wa kwanza na wa pili na watatu. Sasa anatunyima amani, anatunyima raha, hatuna amani, hatuna raha. Imam akamuita bwana mmoja katika wanafunzi wake, akamwambia, nenda kwa hili gurupu la watu waliokusanyika, waliotengeneza hadithi za uongo kuwasifu fulani na fulani na fulani, uwasikilize vizuri, alafu wavute kwenye maneno, alafu wape hoja za nguvu, uvunje misimamo yao, uvunje hoja zao, uwazibe midomo, uhakikishe hawawezi kutamka lolote. Bwana yule akaondoka, akenda moja kwa moja mpaka lile gurupu la watu wanaosifu fulani na fulani na fulani kwa hadithi za uongo. Akenda akawahoji, akawajadili, wakabakia hawajui wazungumze kitu gani, wakachanganyikiwa. Waumini waliokuwepo pale wakafurahi na wakaonyesha furaha ya hali ya juu ya kupita kiasi. Bwana huyu anasema tukarudi kwa al-Imamu al-Askari tukampa habari. Anasema tulipompa habari, Imamu al-Askari alisema maneno yafuatayo: innal ladhina fi samawati lahiqahum min al-farahi wat-tarab bikasri hadha al-aduwi lillah akthara mimma kana bihadratikum. Malaika na viumbe vya Mungu vilivyokuweko mbinguni vimekumbwa ni furaha na kucheza na kufurahia na kucheka zaidi ya furaha iliyowakumbeni nyinyi na kuwapateni nyinyi.
Wao wamefurahi zaidi na wamesikia raha zaidi. Na Iblis na gurupu lake ambalo walikuwepo pale wamekasirika kwa sababu ya kushindwa hoja na dalili. Mungu kwa sababu hiyo amewazidishia adhabu na amewaandalia hisabu ndefu, na adhabu yao itakuwa ni ndefu zaidi siku ya Kiyama. Sasa angalia jambo la kubainisha haki mliokuwa nayo, jambo la kufanya mdahalo, jambo la kufanya majadiliano. Taban, majadiliano, mdahalo, billati hiya ahsan, kwa uslubi nzuri. Na ndio maana unapata maneno ya imamu anasemaje? Maneno ya imamu yanasema bayin lahumul haq. Malengo ya mdahalo, malengo ya mjadala si kuvutana, malengo ya mjadala si kutaka wewe ushinde. Unapokwenda katika mdahalo, unapokwenda katika hiwar, kinachotakikana kwako wewe ni kubainisha ukweli uliokuwa nao. Nguvu zako zitumike kuiangalia hudhur inayokusikiliza na kuibainishia, kuieleza haki ambayo wewe uko nayo. Kazi yako ya pili katika mdahalo na katika mjadala ni kujitahidi kuonyesha kwamba ulichokuwa nacho wewe hakiko sawasawa, sawasawa ni hiki. Kwa hivyo mdahalo maana yake si husuma, si kuvutana, si kugombana. Makusudiwa ya mdahalo ni kubainisha haki uliyokuwa nayo kwa mwenzako. Na hili ni darsa muhimu sana, ni darsa zito sana, kwamba kumbe mimi ninapojadiliana na mtu malengo yangu sio nimshinde. Malengo yangu ni ibainishe haki. Na siku zote unapoingia katika mdahalo yakawa malengo ni kuibainisha haki, malengo ni kuiweka wazi haki uliyokuwa nayo. Hata watu wasipobadilika pale, lakini watu hao watabadilika na watakuwa na mtazamo tofauti. Na ndiyo maana ukawapata maimamu akiwemo na alimamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, akasemaje? Na ndio maana ukawapata jambo la hiwar na jambo la mdahalo na jambo la niqash, kunakishiana, jambo la discussion ni katika mambo walioyatilia umuhimu na kuyafanya kwa nguvu kubwa. Taban, wakati mwingine huenda tukadhania kwamba mbona tunazo riwaya ambazo ukizisoma riwaya hizo dhahiri yake ni kuonyesha kwamba mdahalo ni haramu. Mnakasha, kujadiliana na watu ni jambo limeharamishwa, jidal ni jambo haliruhusiwi. La, kwa kifupi, unapoipata hadithi ambayo inasema mdahalo ni haramu, mjadala, kujadiliana ni haramu, hakufai, hadithi hiyo ima maana yake mdahalo na mjadala hauruhusiwi kwa mtu ambaye la yuhsinu lkalam, yani yeye hana levo ya kujadiliana na mtu. Sisi mashia huwa tunaswali adhuhuri saa 7. Tukimaliza kuswali adhuhuri saa 7 tunaleta swala za sunna, alafu tunaswali alasiri. Adhuhuri tunaswali rakaa 4 kama kawaida, tunaswali swala za sunna au tunaleta dua, Alafu tunaswali swala ya alasiri rakaa 4. Magharibi nayo tunaposwali magharibi, baada ya kumaliza magharibi tunasoma dua au tunaleta swala za sunna, na baada ya hapo tunaswali swala ya isha. Hatusubirii alasiri kuiswali saa 10, wala hatusubirii swala ya isha kuiswali saa 2 za usiku. Jambo hili lina dalili za kutosha kwa Mashia. Tunazo dalili za kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameswali swala ya adhuhuri na baada ya kumaliza akaiswali swala ya alasiri kama wanavyofanya Mashia duniani. Tunazo dalili hizo kwamba Mtume hilo amelifanya. Tunazo dalili za kutosha kwamba Mtume vile vile ameswali magharibi na baada ya kumaliza kuswali swala ya magharibi akaswali swala ya isha, na wala hakusubiria saa 2 za usiku. Lakini si hivyo tu, ukisoma kwenye vitabu vyetu vya hadithi vya sisi Mashia kama vile kitabu Al-Kafi cha Thiqatul Islam wal Muslimin Al-Sheikh Al-Kulaini rahmatullahi ta'ala alayhi, na vile vile ukisoma kitabu cha Man la yahdhuruhu al-Faqih cha Ayatun min ayati llah Ibn Babawayhi Al-Qummi au al-ma'rufu bi Sheikh As-Saduq, na vile vile ukisoma kitabu cha Tahdhibul Ahkam au Tahdhibu Tahdhib na Al-Istibsar vya Sheikh At-Taifa Muassisu al-Hawza al-Ilmiya fi an-Najaf al-Ashraf Al-Sheikh At-Tusi rahmatullahi ta'ala alayhi. Ukisoma vitabu hivyo vyote vina mamia ya hadithi zinazoonyesha kwamba maimamu walioachwa ni Mtume Muhammad, makhalifa walioachwa ni Mtume Muhammad, viongozi walioachwa ni Mtume Muhammad, na Mtume akasema tuuchukue Uislamu na dini kutoka kwao. Wao tunasoma vile vile wameswali adhuhuri pamoja na alasiri saa 7, wameswali magharibi na isha saa 12 au saa 1. Kwa hiyo vitabu vya Mashia zimejaa hadithi hizo. Lakini si hivyo tu, unapokwenda kwenye vitabu vya ndugu zetu Ahlu Sunnati wal Jamaa kama vile Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim na vitabu vingine vilivyobakia, Sunanu Tirmidhi, ukifungua milango ya kitabu Sala, bali katika Sahihu Muslim kitabu Sala mlango wa babu ljam'i baina salataini fi lhadar, katika vitabu vilivyoko hata mitaani vinauzwa, Fiqhu Sunna, kitabu maarufu cha Sayyid Sabiq, anao mlango mzima anauita mlango wa kukusanya swala mbili ukiwa uko mjini kwako, sio safarini, babu ljam'i baina salataini fi lhadar. Utapata hadithi zinazokubalika na ndugu zetu Ahlus Sunna zimejaa mle. Kwa hiyo nyinyi Mashia mnayo haki, mmeikamata. Kwa yoyote ambaye anasema Mtume hakujumuisha swala au hakuna hadithi za kujumuisha. Kwa hiyo wewe unayezijua hadithi za Mashia, hadithi za Masuni, wewe tuhsinul kalam, wewe unaweza mdahalo, wewe unaruhusiwa kujadiliana. Kwa hivyo tunapoipata hadithi inasema kwamba mdahalo ni haram, maana yake ni haram kwa yule mtu ambaye hana dalili, hawezi kutetea lile ambalo analiamini, na wakati mwingine anayo dalili. Hii ni moja ya sababu ya hadithi zinazoharamisha mdahalo. Na ndiyo maana sasa ukijaribu kurudi katika tarikh, hususan kipindi cha Alimamu Sadiq alayhi salam, Alikuwa hamruhusu mtu yoyote kujadiliana. Alikuwa na watu wake maalum kama vile Hisham ibn al-Hakam, kama vile Himran ibn A'yun, kama vile Muhammad ibn Nu'man al-Ahwal, kama vile Hisham ibn Salim, kama vile Qaisul Masir. Hili ni gurupu la al-Imamu Sadiq lililokuwa limebobea katika masala ya kufanya mdahalo na masala ya kubainisha na kutetea haki waliokuwa nayo. Na ukisoma zaidi katika riwaya utampata imamu anaulizwa maswali kuhusiana na mdahalo, au anakuja mtu anataka kujadiliana, anasema subiri fulani aje, fulani huyo akifika ndiyo hapo utaweza kujadiliana naye, ndiyo hapo utaweza kuzungumza naye. Kwa hivyo nakumbuka Al-Imamu Sadiq alikuwa na hema katika misimu ya hija, akaja mtu aliyetaka mdahalo. Imamu akauliza yuko wapi Hisham? Mwisho imamu akaambiwa Hishamu yule kule anakuja. Imamu Sadiq afwan alipomuona akasemaje? Hishamu wa rabbil Kaaba. Hisham angalia anakuja na hapa kwa Rabbul Kaaba. Imamu anafurahi. Na aliposikia habari za kifo cha Ibn Tayyar akasemaje? Akasema rahimallahu Tayyar walaqahu nadratan wa surura falaqad kana shadida alkhusuma anna ahla albayt. Akampongeza, akamshukuru Mungu kwa sababu ya roli yake na nafasi yake aliyokuwa nayo. Kwa hivyo hiwar ni kitu muhimu sana, kubainisha kile ulichokuwa nacho. Na mimi katika hili napenda mfuatilie hiwari nyingi anazozifanya mwakilishi wa kiongozi wa Waislamu duniani Al-Imamu Al-Khamenei hafidhahullahu wa raa, mwakilishi wake aliyokule London, Uingereza. Ukimfuatilia huyu bwana utafurahi katika hiwari zake na vikao vyake. Bwana huyu anakutana na viongozi wa Kiyahudi Uingereza na wanafanya mdahalo, na makusudiwa ya mdahalo kama nilivyokueleza ni kubainisha haki unayoiamini wewe. Sio lazima mtu akubali unavyotaka wewe au unavyoamini wewe au unavyosema wewe. Mwakilishi huyu wa al-Imamu al-Khamenei anakaa upande huu huku, yeye na gurupu lake la Waislamu wanachagua mada. Kwa mfano, utume wa Yesu na uungu wa Yesu ndani ya Uislamu. Upande wa Wakristo nao maaskofu wanachagua hoja hiyo hiyo. Yaani leo tunazungumzia utume wa Yesu ndani ya Qur'ani na vitabu vya Mungu vilivyoshuka mbinguni. Kwa hiyo upande wa Waislamu watataja, watathibitisha kwamba Isa alayhi salam au Yesu Kristo au Jesus ni mtume wa Mungu kulingana na aya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unakuja upande wa maaskofu na wachungaji na makasisi na mashemasi, wao nao watathibitisha kwa mujibu wa vitabu vyao kwamba Yesu si mtume bali ni Mungu au ni mwana wa Mungu. Pande mbili zitathibitisha. Sasa je, ni lazima baada ya sisi kuthibitisha kufuatwa kwa rai zetu na fikra zetu? La, hayo ni masala mengine kando. Masala haya yanawafanya watu wanaweza kuishi pamoja na kuishi vizuri. Kwa hivyo hiwar, mjadala ni moja ya watu kutambuana, na watu hawawezi kukaa vizuri kama hawatambuani. Watu wanaoweza kuishi vizuri ni wale watu wanaojuana na watu kutambuana. Kwa hivyo nawahusia mbebe fikra hizi za jidal na fikra za hiwar ambayo ina faida kubwa kwa kweli. Ahlul Bait kwa sababu ya kueleza haki waliokuwa nayo kwa njia nzuri Wametoa thamani kubwa sana katika maisha yao, wametoa thamani kubwa, walihatarisha vizazi vyao viuawe, walihatarisha watoto wao wauawe. Al-Imamu Sadiq alayhi salam, ambaye leo tunakumbuka kifo chake na shahada yake na sumu aliyopewa ambayo aliuawa ni Mansur, yote ni kwa sababu ya haki aliyokuwa nayo na kuibainisha. Al-Imamu Sadiq tumesoma na tumetambua ya kwamba alipofika alikuwa akitolewa Madina kwa kufukuzwa kupelekwa kwenye mji wa Kufa ili kukimbizwa na watu wasifaidike na yeye. Na alikuwa salamullahi alaihi akifika Kufa, kazi anayoifanya ni kutawanya ilmu. Tumeona mmoja katika watu wanasema, niliingia Masjidul Kufa nimekutana na watu wasiopungua 900. Kila mtu nikimuuliza ananiambia hadathani Jaafar bin Muhammad, ambaani Jaafar bin Muhammad, qala li Jaafar bin Muhammad. Jaafar amenipa habari, Jaafar amenisomesha, Jaafar amenieleza. Wametoa thamani kubwa. Kama nilivyosema katika baadhi ya vikao, ikafikia mahala watu hawa pamoja na karama nyingi walizokuwa nazo, pamoja na ilmu kubwa waliokuwa umma inawategemea watu hao, pamoja na hayo watu hawa waliteswa, pamoja na hayo watu hawa waliingizwa magerezani, pamoja na hayo watu hawa walitiliwa moto nyumba zao. Al-Imamu Sadiq tumesema ya kwamba nyumba yake ilipotiwa moto, anaingia chini, anakwenda kuzima moto, yuko peke yake, ametengenezewa mazingira asiwepo mtu wa kumsaidia kuuzima moto. Mwenyewe akawa amejifunga saruni, amevaa na kanzu tu, anakwenda kuzima moto, anauruka moto, anakwenda hapa na pale mpaka akauzima moto. Anamaliza kuuzima moto asubuhi, amekaa analia, ana huzuni, hana raha, hana amani. Wanaokuja kumtembelea wanamwambia, yabna Rasulillah, ni kwa sababu ya moto ndio huzuni hii umekosa amani? Innal qatla lakum aada wa karamatukum min Allahi shahada. Nyinyi kuuawa ni jambo la kawaida, nyinyi shahada ndiyo fahari kwenu. Ma minna illa masmumun au maktul. Sote ukiangalia tarikhi yetu, imma ahlul baiti wameuawa kwa upanga au wameuawa kwa sumu. Kwa nini? Kwa sababu ya haki waliokuwa wameikamata na wakibainisha kwa watu. Wamefungwa magerezani, wameteswa, nyumba zao zimechomwa. Al-Imamu Zainul Abidin anatueleza, anasema, kila nikiangalia shangazi zangu na ndugu zangu nakumbuka ile siku mahema yao yalipotiwa moto, watoto nguo zimekamata moto, wanakimbia, hawajui waelekee wapi. Lakini baya zaidi, sauti inasema ahriqu buyuta dhalimin, la ilaha illa Allah, mahema ya madhalimu yatieni moto, yachomeni. Bwana mmoja anaitwa Khuli aliingia kwenye hema la Alimamu Zainul Abidin siku ya Karbala, akampata imamu amelala kwenye ngozi. Bwana yule alichokifanya, akenda ile ngozi aliyolalia imamu akaivuta, akaichukua, akamwacha imamu yuko pale chini hajiwezi. Imamu Zainul Abidin alayhi salam alikuwa mgonjwa, alikuwa alilan, hawezi kufanya lolote. Akavutwa ngozi akaachwa hapo amejilalia, hawezi kufanya chochote. Bwana huyu Khuli, Mwenyezi Mungu amlani, zaidi ya hivyo akenda akamnyang'anya Bibi Zainab, wama adraka man hiya Zainab, akenda akamnyang'anya Bibi Zainab niqabu yake aliyokuwa amevaa. Al-Imamu al-Hujja ajalallahu farajahu sharif, mmoja katika mawalii wakubwa, anamuona imamu usingizini analia, Bukaan shadidan. Akamuuliza Alimamu Lhujja, ya ibna Rasulillah, kinachowalizeni nyinyi, mbona nyinyi shahada na kifo ni kitu cha kawaida? Anamwambia ni kweli, sisi kufa kwetu sisi ni kitu cha kawaida, lakini je, Zainab kunyang'anywa hijabu yake, Zainab kunyang'anywa niqabu yake, Zainab Hashimia kukamatwa mateka, hicho nacho vile vile ni kitu cha kawaida? Fatimatu Sughra anasema siku ya Karbala, kuntu waqifatan bibabi lkhaima, nilikuwa nimesimama kwenye mlango wa hema, wa ana andhuru ila abi wa ashabi mujazzarina kal adahi ala rimal, nikawa nawaangalia baba yangu na masahaba wangu wamechinjwa kama vile unavyoona al-adahi, kama vile unavyoona wanyama siku ya Idi wanavyochinjwa kule Maka kwa wingi. Kondoo 5,000, kondoo 6,000 wamechinjwa, wameanguka chini. Anasema alikuwa naangalia baba yangu na masahaba zake waliochinjwa kama vile. Lakini si hivyo tu, walkhuyulu ala ajsadihim tajul, farasi wanaikanyaga ile mili ya watu wale waliokatwakatwa. La ilaha illallah. Angalia hayo madhahar ya kutisha, picha ya kutisha. Watu wenyewe wameuawa kwa panga, alafu farasi wanapita juu wanaikanyaga ile mili. Wa ana ufakiri fima yaqau alaina ba'da abi min bani Umayya. Fatima anasema nikawa nafikiria baada ya hapa tutapata, baada ya hapa tutakumbwa na jambo gani? Baada ya hapa tutatokewa na nini? Tutafanywaje? Yaktulunana, yaasirunana, je, watatuua, watatukamata mateka, sijui watatufanyaje hawa. Fa idha birajulin ala dhahri jawadi yasuqu nisaa bika'bi rumhi, anasema ghafla nikamuona mtu amekamata ule mkuki wake, alafu anawakusanya wanawake kwa ule mkuki, anawakusanya kwa pamoja, wakawa yaludhna ba'dahunna biba'd, wakawa wanajificha wenyewe kwa wenyewe, wamekusanywa gurupu, lakini wamenyang'anywa kila kitu. Ukhidha ma alaihinna min akhmira wa aswira, niqabu zao zimeondolewa, bangili zao walizokuwa wamevaa wamenyang'anywa, huku wanalia, wanatoa machozi, wanapiga kelele wakiwa wanasema wajadda, ewe babu, ewe mtume, wa Aliya, ewe Ali, wa qillata nasira, nani wa kutusaidia, wa Husaina, ewe Husaini wetu, Husaini uko wapi? Ama min mujirin yujiruna. La ilaha illa Allah. Hivi hakuna mtu anaweza kutoa msaada akatuokoa na hili balaa? Ama min dhaidin yadhudu anna, hakuna mtu anaweza akawazuilia hao mabwana wasitufanye hivi wanavyotufanya. Qalat alayha salam, fatara fuadi wartaadat faraisi, anasema moyo ukanisimama, moyo ukanivunjika. Asema nikawa ninatetemeka, naangalia kuumeni, naangalia kushotoni, nikamuona Ummu Kulthum ananijia. Anasema nilipomuona Ummu Kulthum ananijia, nikamkusudia, nikamkimbilia, nadhania labda atasalimika. Nikampata na yeye ameingizwa katika gurupu, anakokotwa huku anasukumwa na fimbo ile ya mkuki. Wamekusanywa gurupu la wanawake ambao hawaelewi wanapelekwa wapi, wanaelekea wapi. Asema nikampata Zainab akawa analia huku anasema qumi namdi ma a'lamu ma jara ala albanat wa ala akhika alalil.
Akamwambia Zainab, nyanyuka twende tukamwangalie Zainul Abidin, imekuwaje, hali yake iko vipi? Asema ya ammata, hal min khirqatin astatiru biha an a'yuni nadhara. Fatima as-Sughra akamwambia Zainab, ammati, una kitambara labda niweze kujistiri, hawa watu wasinione uso wangu, wasinione kichwa changu, wasinione mazingira niliyokuwa nayo. Faqalat ya binta wa ammatuka mithluk, inna lillah. Ya binta, na huyu shangazi yako naye vile vile hana nguo ya kujistiri. Faraaitu ra'saha makshufa, anasema nikaona kichwa chake hana hijabu, amenyang'anywa. Wa matnuha kad iswadda min ad-darb, mgongo wake umekuwa mweusi kwa kutandikwa bakora. Fama raja'na ila al-khayma illa waqad nuhiba ma fiha, anasema tuliporudi kwenye hema tukapata kwenye hema kumeibiwa kila kitu, hakuna kilichobakia. Wa akhi Ali ibn al-Husayn makbuban ala wajhi, Imamu Zainul Abidin yuko chini ameanguka. Faja'alna nabki alayhi wa yabki alaina, tukawa tunamlilia Zainul Abidin na yeye Zainul Abidin akawa anatulilia sisi anavyotuona katika mazingira yale, hata vitambara vya kichwa tumenyang'anywa. Naam, ila aina tatawajjahu Zainab, maulati wa sayyidati Zainab, unaelekea wapi? Unakwenda wapi kutaka msaada? Waqafat ala tal, Zainab akasimama kwenye kichuguu, akawa anaangalia kwenye uwanja uliotokea mapambano, akawa analia huku anasema, nura aini ya Husain, kipenzi cha jicho langu ewe Husain, yabna ummi ya Husain, ewe mtoto wa mama ewe Husain, in kunta hayyan faadrikna, Husaini kama bado ni mzima nyanyuka uje utusaidie. Fahadha alkhailu kad hajamat alaina, farasi wamekuja kutushambulia. Habibi ya Husain, in kunta hayyan faadrikna, kama bado ni mzima nyanyuka uje utoe msaada kwa mabinti zako. Fahadha alkhailu kad hajamat alaina wa in kunta mayitan faamruna wa amruka ila Allah. Husaini, kama umekufa hatuna la kufanya, tunamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saha qsuduni binafsi watruku harami kad hana hini wa kad lahat lawaihu, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alayna ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma adkhil ala ahli al-quburi surur. Allahumma adkhil ala ahli al-quburi surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma aqdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudd kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi 'anna ad-dayn Wa aghnina min alfaqr innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.